Hivi karibuni kuna habari nyingi sana zinazovuma kuhusu virusi hatari vya corona, na mpaka sasa madaktari wanaumiza vichwa kutafuta tiba na kinga ya virusi vya corona. KGT Digital leo inakuletea mambo matano kuhusu virusi vya corona, na mimi ni Lucia Jafari. Je, virusi vya corona ni vipya ulimwenguni? Jibu ni hapana. Virusi vya corona kwa mara ya kwanza viligunduliwa kuanzia miaka 1960, ila aina hii ya virusi 2019 CoV ni vipya. Jina lenyewe la corona limetokana na neno la Kilatini coronam, likimaanisha crown, yaani kofia ya kifalme. Lakini pia aina nyingine ya virusi hawa wapo na waligunduliwa miaka hivi karibuni, ambao ni SARS-CoV mnamo mwaka 2003, HCoV-NL63 mnamo mwaka 2004, HKU1 mnamo mwaka 2005, MERS-CoV mnamo mwaka 2012. Kuna uvumi usemao matumizi ya kokaini na vitunguu swaumu ni kinga dhidi ya virusi hao, ila ukweli ni kwamba sio sahihi. Mnamo tarehe 30 Januari 2020 kuna habari zilitapakaa mtandaoni zikidai cocaine ni tiba dhidi ya virusi vya corona, ila ilibainika ni uongo tu, hazikuwa habari za kweli. Pia watu wamekuwa wakitumia vitunguu swaumu kuoshea midomo yao sababu kuna uvumi kuwa ni dawa ya virusi hivyo, ila ukweli ni kwamba mpaka sasa haijapatikana tiba au kinga ya virusi hawa. Kujifunga kitambaa puani na mdomoni siyo kinga tosha ya virusi vya corona. Nadhani umeshaona picha na video nyingi tu watu wakiwa wamejifunga vitambaa, yaani maski, ili kujikinga dhidi ya virusi vya corona. Ukweli ni kwamba siyo kinga kwa virusi hivyo, kwani maski inahitaji kubadilishwa mara kwa mara, sababu inapotumika muda mrefu huleta unyevunyevu na hii inaweza kusababisha hatari zaidi. Unashauriwa kukaa mbali na watu wanaokohoa na kupiga chafya walau umbali wa mita 1. Je, wanyama wa kufugwa kama paka na mbwa wanaeneza virusi hao? Ni kweli wanyama kama paka na mbwa hubeba vimelea vya magonjwa mbalimbali, ila kulingana na Shirika la Afya Ulimwenguni WHO, mpaka sasa hivi haijathibitishwa kuwa wanaweza kubeba virusi hivyo vya corona, ila unashauriwa tu kunawa mikono punde utokapo kugusana na wanyama hawa, na hakuna kesi yoyote iliyoripotiwa juu ya wanyama hawa kuhusiana na virusi vya corona. Mizigo na bidhaa kutoka China inaweza kueneza virusi vya corona? Kulingana na Shirika la Afya Ulimwenguni WHO, virusi vya corona havina uwezo wa kuishi katika mazingira ya vitu kama bidhaa kavu na vifurushi. Kwa hiyo ni ngumu sana kuenezwa kwa njia hiyo. Pia hata chakula cha Kichina hakina shida, unaweza endelea kununua na kutumia kama kawaida. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Mimi ni Lucia Jafari. Kwa heri.